Uongozi wa serikali ya mtaa wa Kivule umeiomba serikali kufanya upanuzi wa daraja la Kwa Mpogo linalotenganisha mtaa wa Rada na mtaa wa Kivule, ambalo limedaiwa mvua inaponyesha mawasiliano ya mitaa hiyo miwili yanakosekana kutokana na maji kutuama mpaka juu ya daraja hilo. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amesema licha ya kufanyia ukarabati wa mara kwa mara daraja hilo, lakini umeonekana kutoleta tija na kutozingatia viwango, hivyo kila mara mvua inaponyesha wananchi wanashindwa kupita katika daraja hilo.
Barabara hii ni mbovu. Ubovu wake unakuja ni kwamba barabara hii kipindi cha kiangazi huwa inarekebishwa, lakini marekebisho hayo ikifika tu mvua, hii barabara inakuwa tena inarudi kwenye hali yake ile ile ya ubovu, kwa sababu hakuna mifereji ambayo inasaidia kupitisha yale maji ambayo ndio yanakuwa juu ya barabara pindi mvua zinapokuwa zinanyesha kwa wingi.
Wajawazito wanapata shida, hata kwa watu wa kawaida wenye magari madogo, kwa inasababisha sehemu mtu gari anaiacha anaamua kutembea kwa mguu kwenda sehemu husika kufanya kazi.
Miundombinu ni mibovu kama hivyo. Tungeomba serikali iweze kutusaidia kwa sababu kama Mama Samia alivyosema hapa ni kazi inaendelea, wangeweza kuangalia huku Majohe ili kazi iendelee vizuri.
Swala la barabara ni changamoto. Mvua zikinyesha hatuna pa kupita kabisa, hadi wenye bodaboda hawafanyi kazi, wajawazito hawawezi kufanya kazi. Mojawapo mimi mwaka 2006 jina makusudi ya kuitwa Mama Songosongo nilizalia hapa kwenye bomba la gesi kwa sababu njia ilikuwa hamna, na mwanangu mpaka sasa hivi yuko form 4 anaitwa Songosongo.